Naam, mfuatiliaji wa Top Level TZ, sisi ni jukumu letu ni moja tu, kukuletea wewe habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. E bana, leo nimeona nikusogezee kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinamhusu Diamond Platnumz, Simba, Chibu Dangote. Ana majina mengi sana huyu jamaa, ana majina mengi sana, mengi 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 sana. E bana, kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu kuna posti ameposti katika ukurasa wake wa Twitter. Ameposti posti moja hivi na kuandika caption fulani hivi fupi sana, lakini fupi lakini ina ujumbe mzito sana. Inavyojulikana kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye hapendagi sana maelezo mengi, maana yeye ni kazi juu ya kazi. Caption hii bwana ameiweka katika ukurasa wake wa Twitter. Inaonekana kwamba Suni anaweza akaachia ngoma, na hivi juzi juzi kuna vitu ambavyo vilitrend sana kumuhusu yeye, ana ngoma na Wizkid. Lakini ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, tukumbuke ya kwamba juzi juzi hivi tuliona Alikiba alikuwa Zanzibar, inavyosemekana kwamba vitu vya chini chini ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii, Alikiba naye anaweza akaachia ngoma hivi karibuni. E bana, mbona panataka kuwa patamu hapo? Na ijulikane kwamba kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki wa Diamond Platnumz. E bana, hapo hapatoshi. Na inavyosemekana kwamba Alikiba naye soon tu anaweza akaachia ngoma, maana kuna posti fulani Alikiba ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, amevaa mavazi fulani hivi, watu wanasema mavazi haya ni mavazi, kitu ambacho kina trend ni kwamba mavazi anaweza ameshutia katika ngoma yake mpya ambayo inakuja, ambao watu kwa chini chini inasemekana kwamba na Hamisa Mobetto yumo. Hebana, leo hii tena Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti kitu na kutanguliza caption ambayo ni fupi tu lakini ina ujumbe fulani. Hebana, hii ni nini? Kwa sababu inavyojulikana kwamba wasanii wawili hawa ni wasanii ambao wana mashabiki wengi, mashabiki zao wanabishana sana. Kuna team Kiba na kuna team Mondi. E bana, nini hapo? Kwa sababu tumeona Alikiba juzi juzi tu hapa kaposti picha fulani hivi ukurasa wake wa Instagram, lakini tumeona Diamond Platnumz naye ameposti katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika caption fupi tu lakini na ujumbe mzito sana. E bana, ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ka drop comment yako hapo chini. Kuna nini ambacho nakiona kwa wasanii hawa wawili? E bana, inavyojulikana kwamba watu wanasema mashabiki ndio wanawafanya wasanii hawa waweze kuwa maadui, lakini kwa upande mwingine wewe unaona ni nini wasanii hawa kuwa maadui kiasi kwamba yani hata kupeana hai tu inakuwa ni ngumu sana, hata kushirikishana katika kazi inakuwa ni ngumu sana. Nini maoni yako kuhusu Diamond Platnumz na Alikiba? Inavyoonekana kwamba wameanza tena kwa sababu inataka kuamsha upya, kwa sababu tukiangalia Alikiba huwa anatoa ngoma kwa wakati, akitoa ngoma anakaa sana, alafu anakuja anatoa nyingine, tofauti na Diamond Platnumz, maana yeye akitoa ngoma anakaakaa kidogo anatoa ngoma, anakaakaa kidogo anatoa ngoma. E bana, muda umefika sasa, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz ameposti caption fulani hivi. Ngoja nikusomee. Kuna caption fulani Diamond Platnumz ameposti katika ukurasa wake wa Twitter na kutanguliza kiujumbe kifupi tu lakini kina maana kubwa sana. Ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, kaa hapo hapo, ngoja nikusomee hii caption, ni fupi sana. Enjoy your time. Caption yenyewe inasema hivi: it's about that time, afu dash dash dash, afu akaweka saa, alafu aka hashtag lion said that, aka hashtag tena Simba kasema. E bana, I say hili ni baraa ambalo inaonekana linakuja. E bana, suni labda Diamond Platnumz tutegemea anaweza akaachia ngoma nyingine mpya, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz hapostigi tu ujumbe hivi hivi ukakaa bila chochote. E bana, huu ujumbe utakuwa unaashiria kitu. E bana, nini maoni yako kwa Chibu Dangote, Chibu D, Chibu D Diamond Platnumz? E bana, mimi naitwa Ndoleli. Usisahau kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu tunazoziachia.